Kama hauna wenyewe basi utachukuliwa na serikali, sawa eh?
Tupeane nafasi kidogo ili tutoe sauti kubwa, kila mmoja afahamu.
Asante.
Kwanza hapa tunaomba wahusika tu wanaohusika na magari ya mchanga, wanaohusika na mchanga uliokuwepo chini ndio tunawahitaji hapa, viongozi wa serikali. Huyu hapa ni waziri wa nishati ambaye ndo alomilikishwa rasilimali ya mchanga, kifusi pamoja na kokoto pamoja na mawe. Mimi nafikiri mnanijua, ni mratibu wa shughuli zote za serikali, waziri katika afisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo mnaponiona mimi hapa, makamu wa pili ndo yuko hapa. Msije mkasema kaja Hamza, hapana. Hapa imekuja serikali. Kitu ambacho tunachowaeleza, na ndio maana nikasema kwamba hapa wawepo wale wahusika na mchanga tu, kwa sababu nitakaoyazungumza hapa wao kwao sio mageni, wanayajua. Sheria inasema vipi? Unapotaka kuchukua kibali cha mchanga unakwenda wapi? ZURA. Waziri wa ZURA ndio huyu hapa na maafisa wake ndio hawa hapa. Kila alokwenda kuomba kibali kwa ajili ya kuchukua mchanga ataonyesha kibali chake, maafisa wapo. Kama ana kibali atakuwa hana tatizo, lakini kuna utaratibu atakuwa ameukiuka, ataelekezwa. Shimo ambalo limeruhusiwa kutekwa mchanga ni Donge na Bumbwini. Nyote nafikiri mnajua, au sio jamani? Huu wa hapa, huu hapa hakuna shimo lililoruhusiwa na serikali. Hata kama una kibali cha kwenda kuchukua mchanga shimoni, unatakiwa unatoka katika pointi moja, yani katika site, kutoka shimoni mpaka katika sehemu kibali chako unachosema mchanga ule unapelekwa. Tumefahamiana hivyo? Sio kuja kupaki hapa. Nafikiri mkuu wa wilaya keshawahi kuja hapa, kesha kwambieni kwamba hapa magari hayaruhusiwi. Lakini jengine, hawa ambao wanachukua mchanga Bumbwini au Donge kwenye shimo la serikali, wengine wanakuja kuumimina hapa kwa ajili ya kuwauzia wenye kanta. Hilo ni kosa kubwa zaidi la kisheria kuliko hata ungekutikana unachimba huo mchanga. Kwa sababu gani? Kanta utakayouzia mchanga hapa atanunua, lakini atakuwa hana kibali cha idara ya nishati. Ina maana gari ile kwa mujibu wa sheria, ile gari inafilisiwa moja kwa moja na serikali. Sasa kama wapo madereva wa kanta, sijui kama hilo wanalijua au vipi. Tumefahamiana? Ukiuziwa mchanga vichochoroni, kwenye mto, ukiwa umechimba, kama hukuchukua Donge, hukuchukua Bumbwini, kwenye shimo la mchanga la serikali, basi ujue hiyo gari tayari wewe umeshaitoa sadaka kwa serikali. Tumefahamiana hivyo? Kwa hiyo huu mchanga uliokuweko hapa, ina maana huu hapa unauzwa. Hapa tukija tukikukuta una gari ya ng'ombe, tukikukamata gari ya ng'ombe tunataifisha, au gari yako kubwa ya aina yoyote tunataifisha, au unakwenda kulipa faini ya serikali. Tumefahamiana hivyo? Kwa hiyo kitu kinachofanyika hapa, kitendo kinachofanyika hapa ni uvunjaji wa sheria kuanzia moja mpaka mwisho. Sijui kama mnayajua au hamuyajui. Nafikiri kama mngeliyajua msingekusanyika hapa. Manake hapa sasa mwenye mchanga huu tunampiga pingu, mwenye mchanga huu tunampiga, yani hizi chungu zote tunapiga pingu, tunaondoka nao. Wapo wenye michanga hii hapa. Sasa nilisema hapa wawepo wahusika. Maana tukitandaza pingu hapo ina maana nyote mtakwenda. Maana hapa hatumjui nani. Utaenda kusema huko, ai chungu ile mi yangu au si yangu. Tumefahamiana hivyo? Sasa kwa mujibu wa sheria, mchanga huu kuanzia sasa hivi ni mali ya serikali, mali ya wananchi, na mchanga huu utakwenda kwenye miradi ya serikali. Mnasikia tunajenga maskuli sasa hivi, tunajenga vituo vya afya, tunajenga kila kitu. Sisi huu tunautaifisha, tunaupeleka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ataangalia miradi ya wananchi, hao watoto wenu wanakosoma huko, Ndio tutakwenda kuupeleka huku. Maana msije mkasema kaja kauchukua Mheshimiwa Hamza na Mheshimiwa Kaduara. Hapana. Huu makamanda watauongoza, utakwenda zake kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ataupeleka katika miradi ya serikali. Tunaomba na tunatoa wito kwa wote ambao wenye wamiliki wa magari, kwa sababu mimi najua wamiliki wa magari wako majumbani, kinachoendelea huku hawakijui. Mnawatia hasara mabosi wenu. Mtu kapata kinua mgongo, kanunua gari yake, anakupa wende ukatafute riski na yeye umpelekee nyumbani, unakuja kumpeleka katika gari yake kutaifisha. Hatukusudii kutaifisha gari ya mtu yoyote, lakini tunakusudia kuwarejesha katika kufata sheria. Mwanasheria yupo hapo Wazura, mkenda kule atakunyosheni. Atakayefanya ukaidi, ina maana hiyo gari kuanzia leo itakuwa ndio imeshataifishwa. Hatutaki tukufikisheni huko. Rais wetu hajasema tumfilisi mtu, hapana. Tuwarejeshe watu katika mstari, kila mmoja afuate sheria bila ya shuruti. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo kuanzia hapa umenyosha mkono, hapa hatutaki maswali. Hatuko katika mkutano wa hadhara. Hapa tumekuja kufata sheria za nchi. Kama yupo mwenye swali, mwenye mali hii au mwenye gari la mchanga, nitamruhusu. Manake kama atakuwa kakosea, pingu itakuwa inamhusu. Nitaruhusu mikono minne, lakini ya wahusika, sio wapambe.
Kukosea imo kwa mtu mzima.
Usiogope pingu, kama una gari sema tu.
Kukosea imo.
Kama una gari yako ukikosea, yani hapa kukosea kitu kimoja tu, hii sheria ya nchi ilo kiukwa. Kukosea hukosei, kukosea unasema mdomo haukosei, unateleza tu maneno lakini hukosei. Unajua nini? Sijakutisha au sijawatisha. Kitu tunachokisema hapa, tayari sheria za nchi zimeshavunjwa. Hii hapa yote ni uvunjifu wa sheria. Leo kuna watu wanalalamika, mnakwenda kuwachimbia mchanga chini ya nyumba zao, watu wanalalamika, watu wanakwenda na mapanga. Lakini hata kama umechukuliwa shimoni, hapa sio kituo cha kuuzia mchanga. Serikali inauza mchanga wapi? Shimoni. Vibali vyote vipi? Na hizi gari zote hizi, kila gari ukienda pale imepewa namba yake, kibali chake, na ikishafika muda wake kibali kinakufa, anakwenda kukirenew. Tumefahamiana jamani? Kwa hiyo hivi sasa hivi, kuanzia sasa hivi kamanda, tunataka kwenda kuangalia mpaka kule mwisho. Mheshimiwa Sheha yuko wapi? Upo eh? Haya maneno niliyosema nafikiri umeyasikia. Tusije tena sisi hapa. Tukija tena hapa Mheshimiwa Sheha, itabidi tuombane radhi. Hapa tusione chungu ya mchanga tena katika shehia yako. Umeiona gari ya ng'ombe ina, ameamua yeye mwenyewe kujitoa muhanga, yeye na mali yake. Yote naomba uongezee.
Assalamu alaikum. Tamko rasmi kwamba hakuna gari yoyote au mtu yoyote ambaye atapaki maeneo kwa ajili ya kufanya biashara ya mchanga. Huo ni utaratibu wetu. Mtu kama alivyokwisha kuzungumza waziri wa nchi, afisa makamu wa pili, kwa ukinunua mchanga tayari wewe unajulikana mchanga ule unaupeleka point gani. Kwa hiyo sitaki mimi nirudie tena maneno mingi ambayo kayazungumza na laza yake. Tunachosimamia ni ile sheria. Tukiwaachia hivi majumba yote yataangushwa hayo. Mtaona ni uzito, mtaona ni ugumu, lakini kila mtu akitii ule utaratibu ambao umewekwa wa kisheria, hakuna hata mmoja ambaye atalalamika. Chukua gari shimoni, peleka sehemu inayohusika. Kama wewe umekuja kupaki hapa, wateja kufuati hapa, usiweke gari lako na mchanga hapa, weka wewe tu basi. Kwa sababu biashara ya mchanga inajitangaza wenyewe kwa mahitaji ya mtu. Kwa hiyo tunachosema utaratibu ndio kama huo ambao tayari makamu waziri afisa makamu ya pili kashazungumza utaratibu. Gari zote ambazo zimepaki hapa za mchanga, za kifusi, za kokoto, za mawe, zote zitaenda ZURA. Hivi tunatengezana kwamba sisi hii ni nchi yetu sote. Kwa nini tusianze kufuata utaratibu wa kisheria? Huyu avunje, huyu avunje, huyu avunje, hii tutakuwa ni nchi au tunakaa katika jalala? Haiwezekani hivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo cha msingi tunachosema, gari zitaongozana, zitaenda sehemu husika, tutajifunza kutokana na makosa yetu. Asanteni sana.
Utaratibu wa kibali
Subiri ndugu yangu, mbona unakuwa uko hivyo? Wewe unapokata leseni, leseni yako haina masharti. Inayo hainayo?
haina masharti, mambo ni kubeba mchanga tu.
Ndio leseni yako ilipokuambia.
Hebu kachukua leseni tu. Imeandikwa umeruhusiwa kubeba nyanya yule anapolima nyanya zake kuzipeleka sokoni zikauzwa, hakai nazo nyumbani, sokoni.
Wapi apeleka wapi? Azichukua wapi?
Shambani.
Shambani. Apeleka wapi?
Sokoni.
Sokoni, au sio?
Natoka na mchanga donge naleta.
Sasa we hapa ni hili sio soko.
Hii ndio sehemu tulitengewa na serikali hapa.
Kibali, ngoja ndugu yangu nikwambie.
Tumetoka Korekwe sisi, tukaletwa hapa.
Hatuna haja ngoja please, naomba aongee mmoja mmoja.
Mmoja mmoja kwanza. Hatukuyaona vile. Na alafu utaratibu mimi nahisi
Sasa hebu ngoja kidogo. Kwanza umezungumza,
unapoa fomu, lakini fomu hiyo kibali sio kibali, kibali unakipata kule. Kule unachukua nini ile leta? Kibali unaandikiwa kule.
sikiliza. Kwanza huwezi ukapewa kibali bila kuandika barua ya kuomba.
Barua. Barua maombi.
Katika ile barua yako ya kuomba unaeleza nachukua mchanga na upeleka pahala fulani. Hilo ndo kosa lilofanyika hapa. Ushanifahamu? Hujakatazwa kuchukua mchanga kwenda kuupeleka pahala popote, lakini sio kuja kupaki. Sasa hayo kama mnahisi kuna changamoto, waziri yupo na mimi nipo, tutakuja kukaa na nyinyi ili kama kuna swala.
Changamoto kubwa hiyo.
Unajua sisi tumekuja hapa kwa sababu ya sheria tu. Kama kuna changamoto, kuna kanuni, waziri kapewa mamlaka ya kutunga kanuni. Hapo mtakapokuja kukaa, hizo changamoto zenu zitaingizwa kwenye kanuni. Kwa hiyo hapo sasa tunaweza tukaja tukasema tutakuruhusuni kupaki pahala fulani au hatutokuruhusuni. Tunaweza tukakwambieni pakini magari yenu, mtu anakuja anataka mchanga pale, sasa ndo unatoka unakwenda. Unajua kwa sababu gani? Hamna matatizo sana, lakini kitendo mnachokifanya hapa, mnahamasisha watu kwenda kuchimba mchanga ovyo mitaani. Hawa ndo wanokuponzeni. Hizi chungu hizi ndo zilizotuleta hapa. Jana mkuona msafara wa makamu wa pili hapa kapita, mliona eh?
No.
Basi matokeo yake ndo haya hapa.
Tumejua
Serikali sasa hivi kila inapopita ina jicho. Si mnamjua rais wetu? Kila siku sikiliza taarifa habari, mara pwa chini. Hatutaki. Nyinyi ndio mnosema serikali mfano kwamba tunatii sheria. Fateni maelekezo, twendeni wapi, nendeni. Huyo atakayekuja kufanya ukaidi tena, huyo itakuwa na huyo hapa kamanda. Mimi huyo akifanya kazi yake, yeye ana sheria yake mbali na mimi na sheria yangu mbali. Leo naomba fateni utaratibu ili sasa liwe darasa na wengine ambao leo hawapo walifa, na sio hapa tu, tunakwenda mengi.
basi naomba
Tukitoka hapa tunakwenda Kidatu, si mnakujua kule kuliko hapa eh?
kila tu.
Haya,
Mheshimiwa, naomba nyingine naomba.
Mheshimiwa, kidole kidole.
Mimi ningeomba leo ungepitisha msamaha kwa sababu
maliza la mwisho eh. Lakini tukisema tunakuachieni hapa, hawa wananchi watasema ah, ndio yale yale. Sasa hivi ushaliwamwe, hawa wananchi watasema ndio yale yale. Naomba fateni utaratibu, busara itatumika.
Mimi moja mheshimiwa, naomba.
Naam, ngoja wewe unahusika kwenda kupanyoosha. Kwa hiyo mimi kwanza, msiwe na wasiwasi. Tunataka jamani, kila mmoja apate riziki yake. Rais wetu katangaza ajira laki kwa leo, usiwe na wasiwasi. Leo hatoingia mtu kwenye matatizo. Mchanga wa chini matatizo yapo, maana huu nishatangaza kuutaifisha zamani uliokuweko kwenye magari yale, tunajua magari. Sasa tatizo tukiongozana na gari halina kibali, hilo minalfaidhina. Hapo kuna wananchi wanakuja kulalamika ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kuna watu waishapigwa mapanga, yale mapanga si yana mabuno yale, wanapigwa mabuno ya mapanga.
Ndio.
Kwa sababu gani? Anamwambia kijana usichimbe mchanga chini ya nyumba yangu.
Sasa
Nyinyi mnakata vibali, hawa wenye gari za ng'ombe. Huu unaitwa uhamasishaji. Ndio hayo tuno yakimbia. Mimi naamini tukaenda huko tu, na wala hatutokuchelewesheni. Hapa mheshimiwa, saa ngapi hapa?
vurugu hizi za vurugu hizi za kuchimba ni sababu ya kubanwa ule mchanga.
Saa 10 tumeshafahamu hayo, tutakuja kuyazungumza huko. Sawa?
Asante sana.
Picha, mshapiga picha yote?
Tumefika hapa Mheshimiwa Jana hapa tumekuta ndinga nyingi. Alafu tunampigia baadaye. Shampigia Juma lakini sasa kama siku sasa hivi. Hawa ni wenye magari mimi nitaanza kama wewe utakuwa muda. Lakini zura wenyewe. Mheshimiwa Sheikh, kwanza pole sana kwamba unajua kabisa sasa hivi tunawasiliana sana.
Hapa hatutaki tena, ni jambo.
Gari yako kwa?
Acha tabia ya kifanya kituo hichi hapa kuwa ndo cha kuuzia mchanga.
Wewe una zigo, wewe una zigo. Mpaka kama mabovu watu nachukuliwa kutoka nazo gari.